Eneo hapa kama mnavyoniona hapa, nilipoteza fahamu kuanzia ule muda wa saa 6 mpaka saa 3 za usiku ndio nilikuja kupata fahamu nikiwa Mount Meru, nimekuta tayari nimeshashonwa. Na juzi tarehe 6 ndo nimetolewa nyuzi na naendelea vizuri kama mnavyoniona. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kunipigania, kwa sababu haikuwa rahisi kuzimia kwa masaa 9 na kurudi tena, kwa sababu Mungu amenikumbusha kuwa adui yuko karibu na mimi. Kwa hiyo nimekuja kumshukuru Mungu kwa hilo, na pia ombi langu kwa Mungu aendelee kunilinda. Kwa hiyo nashukuru Mungu, sasa hivi naendelea vizuri. Nilipungukiwa na damu, lakini Mungu akaingilia kati, sikuongezewa tena damu. Damu ikawa imeenda vizuri, na jeraha kama mnavyoliona limeshakauka. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo.
Bwana Yesu asifiwe.
Asanteni sana.
Tunamshukuru sana Mungu amemwondolea mume wangu na roho ya mauti.
Kwa wale wasionijua, mimi sio mgeni, ni mwenyeji. Imempendeza Mungu nije nimshukuru. Na hiyo siku ndo leo sasa tumeona tuanze mwaka huu ili tuje kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyotutendea. Amen. Amina. Si namshukuru Mungu alitubariki eneo tukajenga kule Katiti, ndo tukawa tumehamia kwa kumwaisha na mtoto shuleni, maana alikuwa darasa la 7, tukawa tunamwaisha shuleni ili akasajiliwe kule na apangiwe shule kule. Ikabidi sasa tumwache baba hapa endelee kuabudu hapa. Mungu akatupa mahali pa kuabudu kule, tukawa tunaendelea kuabudu. Tukasema tutakuja kushukuru, ndipo na baba naye tutakapomtoa hapa twende tukaabudu wote kule tulipohamia, kwa sababu napo ni mahali sahihi tu kama hapa. Amen. Pia namshukuru mchungaji kwa maombi. Nashukuru pia kanisa, maana ni mengi tumepita, tunaweza tukielezea hapa hatutayamaliza. Tumepitia misukosuko mingi sana hapa Kimandolu. Yaani tulikuwa tufe, lakini tumemwona Mungu akitupigania. Tulikuwa tukija, tukitoka huko tukija hapa mioyo imejerulika, tukifika hapa madhabahuni tunaombewa, tunatoka na amani, tunafurahi. Tukaendelea hivyo kuabudu hapa na kuja kwenye maombi. Namshukuru baba na mama pia kwa maombi yao. Mpo mahali sahihi ndugu zangu, msitangetange wala msiondoke mahali hapa. Namshukuru pia mme wangu, tulikuwa pamoja katika swala hilo, tumeshirikiana kwa mambo mengi, tumenyama moja. Kipekee namshukuru Mungu tena kwa ajili ya huyu mtoto wangu. Sikutegemea kama tutakuwa naye sasa hivi. Mtoto huyo alishikwa na liro, nishashuhudiaga hapa, liro la wizi, kutokusikia, kulala nje, hata shule sikujua kama atamaliza. Lakini baada ya kumtoa tu hapa tukaenda naye huko tukampeleka kwenye ile shule kufanya tu mtihani, mgeni tu, bado ana siku 2 akatoka mtu wa kwanza. Tukamshukuru sana. Tena na darasa la 7 amefaulu.
Punga mkono kama una amani. Nimemtanguliza mke wangu kuongea kwanza, wanasema ladies first. Sisi tulikuwa kwa kila binadamu hatupangilia kabisa kusimama mahali hapa na kumshukuru Mungu katika madhabahu hii hapa. Tulifikiria tufanye tu kimya kimya, tuende kimya kimya. Mpaka tukaenda kwa mchungaji kama alivyosema mama mwaka jana, tukatoa bahasha yetu ya shukrani kule kwake, tukaongea maneno matatu akatuombea. Lakini alitamani sana mchungaji na mke wake tusimame hapa, alitamani sana. Hicho kitu alikuwa anakililia mara nyingi sana. Lakini tunamshukuru Mungu, imefika siku ya Mungu, tumesimama mahali hapa ili kutoa hili jambo letu. Hata tulipofikia wazo la kujenga, ni yeye pia alinishirikisha tununue uwanja tujenge. Nikamwambia wewe unaota Arusha hii kununua uwanja na kujenga ni shughuli kubwa sana. Nikamwambia kitu alichoniambia. Mimi nikamwambia kwanza, nikamwambia mbona kuna watu wengi wako huko Arusha muda mrefu la hawajajenga, kwa nini sisi inakuwaje sisi wageni tu muda mfupi tujenge? Kitu alichoniambia kwamba wale ni wao, lakini na sisi ni sisi. Yaani maana yake wenyewe kama wakufanya hivyo ni wao, lakini na sisi mpango wa Mungu yupo huko juu yetu. Lazima hilo jambo litatimilika. Basi tukakanganga hivyo hivyo, tukaanza kuwekeza, kudunduliza.
Mpaka tukafikia hatua ya kujenga na kupata eneo mpaka tumehamia kule Kikatiti. Bwana asifiwe sana. Tunashukuru kanisa, tunashukuru baba sababu alikuwa nasi alituombea.
Asifiwe.
Tunashukuru baba.
Nasalimu kwa jina la Yesu. Na tena kumshukuru Mungu kwa siku ya leo. Kwa wale wasionifahamu, mimi sio mgeni, ni mwenyeji kabisa, nimelelewa hapa, nimekulia hapa, nimefundishwa hapa, nimetunzwa na kubebwa hapa mpaka nilipofika ni kwa neema ya Mungu. Kipekee pia napenda kumshukuru Mungu mimi pamoja na familia yangu kwa neema aliyotupa. Kwa ufupi nisichukue pia muda, tulikuwa mwaka jana tulikuwa na malengo mawili ambayo tulitamani Mungu atufanikishe. Nakumbuka wakati tuko pale kwenye turubali, ilikuwa siku ya Ijumaa, maombi ya saa 4, maombi ya kufunga saa 4 asubuhi mpaka kesho yake, na baba alikuwa akituongoza wakati huo na mimi nilikuwa mmoja wapo. Aliniambia neno moja ambalo mimi na mke wangu tulifanyia kazi, akasema sitaki kuona taxi bubu. Haleluya. Kwa hiyo na mimi namshukuru Mungu, mwaka jana tarehe 28 ndio nilienda pale TRA wakanipatia leseni yangu. Kwa hiyo na uwezo wa kuendesha gari langu popote kwa uhuru na kwa amani. Ni jambo haikuwa rahisi kufika, lakini kwa neema ya Mungu tumefika. Na Mungu alitubariki watoto wawili na bado tunaendelea. Haleluya. Hili ndo gari langu lilosajiliwa tarehe 28 na haina expire date. Halina expire date, kwa hiyo tutaendelea. Namshukuru sana mke wangu, ndio alikuwa na hili wazo akanishauri, alafu tukafika tulipofika mpaka siku ya tarehe 28 tukabariki ndoa yetu na Mungu akatupa neema. Lakini pia jambo la pili, ninawashukuru wadhamini wangu sana, Mr. and Mrs. Amos wako hapa, nawapenda mno hao watu. Hao watu walinipokea nilipoenda mara ya kwanza, hawakunikataa. Nakumbuka baba alimwambia mama, hawa ni kama watoto wetu, tusiwakatae. Tukiwakataa wakwetu watakataliwa. Wakanipokea, wakanibeba, wakanifanya nikawa na gari langu hapa jipya, toleo jipya la mwaka huu. Bado tunaendelea mbele tukimtumaini Mungu. Haleluya.